Viko sawa. Kwanza ni furaha kwenda kuifunga timu namba 2 kwa ubora katika bara la Afrika. Lakini pili, unakwenda kuifunga timu ambayo unapozungumzia timu bora unazungumzia Wydad Casablanca. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa bora, imekuwa na furaha sana kuona tunapata matokeo dhidi ya Wydad. Na haya matokeo yana maana sana. Haya matokeo ni kama kana kamba ilitaka kukatika, lakini mwisho wa siku kamba imerudi na msimamo umefanyaje? Umeendelea. Tuchukue nafasi hii. Kwa kweli, kwa udhati wa ndani ya moyo wangu niwapongeze sana wachezaji wa Simba. Spirit wanaonyesha kubwa, wamekuja kupambana kuhakikisha wanapata matokeo dhidi ya nani? Dhidi ya Wydad. Na kikubwa ambacho wachezaji wa Simba mentality walikuwa nao, walijiuliza kwa nini tulipoteza kwa Wydad. Kwa sababu namna ambavyo walivyoangalia kwenye pitch ni watu ambao tulikuwa tunawaweza. Lakini mwisho wa yote tumepata point 3, ni jambo la kushukuru, la kumwambia Mungu asante. Kwangu Onana ni mchezaji bora na ndio maana akawepo kwenye kikosi cha Simba. Alipokwenda kusajiliwa, mimi naamini kwamba kuna kitu viongozi waliona, technical bench waliona, kujua kana kwamba anaweza kusaidia nini Simba. Isipokuwa niwaambie tu mashabiki wa Simba, niwaambie tu watu wa mpira, kuna muda mwingine kwenye football subira inatakiwa. Kuna muda mwingine mazingira yanaweza kumtoa mchezaji katika timing akashindwa kuadapt kutokana na hali halisi ya nini ya mambo. Lakini mimi imani yangu ninachokiamini, Onana ni mchezaji mzuri na ataendelea kutusaidia Simba Sports.
Ayub Clay unamzungumziaje?
Goalkeeper bora, goalkeeper mwenye uwezo mkubwa, goalkeeper ambaye mwenye clean sheet mbili. Ni goalkeeper ambaye mimi naamini kila mmoja ameona uwezo wake. Kikubwa tuendelee kumsupport na kuna makubwa anaweza kuendelea kuyafanya ndani ya Simba Sports. Kikubwa kwamba sisi tunakwenda kushinda mechi zetu. Tunajipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mechi zetu. Kwa hiyo kumwombea mtu dua, mimi nafikiri kwamba tuweze kuchukua nafasi hiyo kumwombea mtu dua. Lakini kimsingi tutaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Mimi nataka nikuhakikishie Simba anakwenda kukusanya pointi 11 na Simba ndio anakwenda kuwa kinara katika kundi lake. Simba anakwenda kuwa kinara kwenye kundi lake.
Hey, kinara
Sisi tumeshawahi kuongoza kundi juu.
kuna
Al Ahly unakuja kumfuata AS Vita. Simba Sports akawa wapi? Akawa juu. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini kwamba tuendelee tu mashabiki kwenda kuwa support, kuwapa support wachezaji wetu. Mwisho wa siku tutafanya mazuri zaidi kuliko haya ambayo tuliyofanya.
la mwisho, kesho mtani anacheza, unatamani kumwona naye anapiga hatua ama baya lolote limkute?
Mimi nafikiri baya alimkute kwa sababu ni timu ambayo imetengeneza dhambi ya ubaguzi. Kwa hiyo siku zote Mwenyezi Mungu ubaguzi hawezi kufanyaje? Kukubali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mimi naamini kwa uwezo wake aendelee kulifanya lile ambavyo atalifanya. Dar es Salaam Africans afanyaje? Afungwe, liwalo na liwe. Sasa mtu kama hataki watu wa mpira, unategemea nini ambacho unaweza kuona mbele? Hakuna siku zote duniani Mungu akakuacha kwenye dhambi ya ubaguzi. Katika hili ambalo Yanga walifanya kubagua watu, mimi naamini Mwenyezi Mungu kuna adhabu anawapa kesho.
Si jezi, unatakiwa uje na jezi, sasa umebaguliwa nini?
Nasema hivi, hakuna football duniani ukamwambia mtu lazima mtu wa mpira avae jezi rangi hii. Dhambi walioitengeneza, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, kuna jambo kubwa linatokea kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Haki yoyote.
Tuombe tuamke salama, tutakaa mitaani kwetu huko, tutaangalia mavideo huko, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, narudia tena, kesho kuna jambo kubwa hapa linatokea.
Kwani Kisugu Yanga wamewabagua vipi wakati ni kwa ajili ya mashabiki zao na naamini mashabiki zao wote wanajezi za Yanga?
Huu uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja wa taifa. Huu uwanja si wa klabu. Serikali wameujenga uwanja kwa kutumia kodi za wananchi. Maana yake wananchi inapotokea burudani katika uwanja waje. Kama anatokea mtu principal, sio ametoka Mbagala Kimbangulile, sio ametoka Mwanamtoti huko, anasema lazima uvae jezi ndio uje. Hivi leo tuangalie kwenye football tumefikia huko, na ndio maana nasema dhambi ya ubaguzi haijawahi kumwacha mtu salama.